Waswahili na waiteni, huku kuna jambo zito kweli kweli. Wahenga walishasema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, na haya ndiyo ya Firauni yenyewe. Pengine huko Ghana kuna jambo kubwa limetokea baada ya mtu mmoja kumzika baba yake mzazi ndani ya Rolls Royce, gari la thamani kweli kweli, na hili gari lina thamani ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Kitu cha kushangaza ni kwamba enzi za uhai wake hakuwahi kumnunulia babake hata IST wala usafiri wowote wa kutembelea, na ameajiri makomando kwa ajili ya kuilinda kaburi hilo ili lisifukuliwe na watu ama wezi ambao wanaweza kuiba hilo gari ambalo amezikiwa baba yake mzazi. Jambo hili ndio ambalo limenifanya mimi kuja kuchukua mic hapa na kuzungumza na ninyi Waswahili wenzangu kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea huko nchini Ghana. Na kitendo hiki kimewastaajabisha watu wengi sana huko nchini Ghana, lakini pia vile vile na watu wengine huko ulimwenguni, ikiwemo mimi Mswahili na ambaye nimestaajabu sana kwa jambo hili ambalo limetokea huko, na kusema kwamba niwaleteeni ninyi Waswahili wenzangu tulitazame kwa pamoja, lakini pia vile vile kumwaga comments zenu hapo hapo chini jamani, comments zenu kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea huko nchini Ghana. Katika maisha yetu ya kawaida tukitazama the way ambavyo tunaishi na wazazi wetu huko majumbani kwetu na namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia wazazi wetu katika masuala mbalimbali. Tumeshuhudia matajiri wengi wanakuwa na pesa ambazo zina masharti sana. Na moja kati ya masharti hayo ni kutowasaidia ndugu wa karibu. Hebu jaribu kuimagine kwamba huyu jamaa pamoja na ubilionea wake wote, pesa zake zote alizokuwa nazo, lakini hakuwahi kumnunulia gari la aina yoyote baba yake. Usafiri wowote, hata baiskeli hakuwahi kumnunulia, lakini siku ya kuzika kamzika na gari ya thamani ya shilingi bilioni 2. Sasa inasaidia nini? Hii ni sahihi jamani wananzengo? Hii ni sahihi jamani Waswahili wenzangu? Baba yako mzazi hujawahi kumfanyia jambo lolote kubwa, kumnunulia gari lenye gharama kubwa kama hiyo ambayo ilomzikia, ili uonekane vipi labda? Na hao makomando ambao ameweka makomando kwa ajili ya kulinda hilo kaburi ili kusudi lisiibiwe hilo gari alilozikiwa babake. Jamani, haya ndio kusema kwamba kwa staajabu ya Musa utayaona Firauni. Kiukweli hili jambo limenishangaza sana, na pia vile vile hili jambo linanipa stori nyingi ambazo ziko nyuma ya pazia. Huyo bwana jinsi ambavyo anavyoishi. Unaambia huyu jamaa ni bilionea mkubwa sana hapo nchini Ghana na ana pesa kweli kweli, na hili jambo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia huko kwamba amekuwa ni mtu ambaye hakuwa msaada kwa mzazi wake huyu wa kiume, ambaye ni baba yake mzazi. Lakini pia vile vile za ndani kabisa ni kwamba wazazi wake wote wawili hakuwa na msaada nao. Sasa jambo hili jamani, tukilitazama katika hali ya kawaida, kuna jambo la kujifunza hapa kwa sisi ambao vijana wadogo tunatafuta pesa, na endapo tutapata pesa tutafute hela kwa njia ya uhalali. Jamani Waswahili wenzangu, hakuna kitu kizuri kama kupata pesa kwa njia iliyo sahihi, kupata pesa ambazo zisizokuwa na masharti mengi. Pata pesa yako ambayo unaila ukiwa unafurahia, unaila pesa yako ukiwa wewe unaienjoy na kusema kwamba hakuna wala hauhofi chochote ambacho kinaweza kikatokea huko mbele labda pengine. Hebu angalia huyu mtu the way ambavyo masharti hayo pengine kama ndo pesa zenyewe hizo za kishirikina. Maana haiwezekani mtu kwa hali ya kawaida una pesa kibao usimsaidie baba yako mzazi mpaka anafariki ndio uoneshe ufahari kumzika na gari la shilingi bilioni 2 huko na nini. Hebu tuwatunze wazazi wetu, tuwathamini wazazi wetu. Tuwape kile wanachostahili, kwa sababu bila wao tungegeuka upepo, kama alivyowahi kuimba Jumanne yule mwanamuziki wa zamani ambaye alikuwa ametoka katika mashindano ya BSS alizungumza kwamba bila wazazi wetu sisi, bila mama, bila baba, tungegeuka upepo, tusingekuwepo. Hivyo tuwathamini sana wazazi wetu katika hili jamani, tumejifunza. Na mimi mwenyewe nimejifunza kweli kweli kwamba lazima uwathamini, lakini kikubwa thamini kazi yako, thamini kiasi chako kidogo.
Unachokipata ishi nacho hicho hicho, wala usitamani kikubwa. Ndo haya makubwa atakuja kutokea huko mbele, atakuja kwa mtihani. Mswahilina nimekuleteni hayo leo madogo, lakini kikubwa zaidi bwana, naomba ni komenti yenu hapo chini kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea huko Ghana kwa huyu bilionea aliyomzika babake na hilo gari la thamani kubwa kweli kweli, na wala hakuwahi kufanya hivyo, wala hakuwahi kumpa chochote cha thamani huko nyuma. Ili uendelee kwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe hapo chini, utagusa hiyo alama ya kengele hapo ili upate habari zetu zote, na pia vile vile upate ushare hii video ili iendelee kuwa viral zaidi, ifikie watu wengi zaidi, watu wajifunze kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ilopendezwa na ulimwengu.